Hallelujah, glory, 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 glory. Karibu sana in Amedeus Live Podcast, na tungependa kukukaribisha ili uweze kudhamini vitabu vinavyoitwa Rhapsodi ya Uhakika, toleo la watu wazima kama hili, lakini pia kuna toleo la teenagers, amen, kama hili hapa ambao miaka 13 mpaka 19. Hii ni kuanzia 19 kuendelea. Ni vitabu ambavyo vinaandikwa na mtoto wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome, tunavitafsiri katika lugha ya Kiswahili na tunavisambaza kwenye vitongoji, vijiji, kata, mitaa, kwenye mashule, kwenye mahospitali, popote ambapo watu wapo. Na kama wewe ni Mkristo uko ndani ya Tanzania unazungumza Kiswahili, unahitaji nakala hii ya Rhapsodi ya Uhakika. Ni kitabu ambacho kitabadilisha maisha yako, mtazamo wako, fikra yako, uelewa wako kuhusiana na Mungu, uelewa wako kuhusiana na wewe mwenyewe, kuhusiana na mpango wa Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwa kifupi, kitakuleta katika, tunasema, urithi wako ndani ya Kristo Yesu. Kitakufanya umjue sana mwana wa Mungu na umwelewe na umfahamu. Kitakufanya uelewe kusudi la kwa nini uko hapa duniani. Kwa hiyo popote pale ambapo unatazama video hii, hebu thubutu kupata nakala moja hichi kitabu kwa ajili yako mwenyewe. Nakala moja shilingi 3000 tu. Hebu isome mwenyewe alafu uone kwa nini tuna insist upate hichi kitabu. Hichi kitabu kinatafsiriwa kwenye lugha 8123. Kwa Tanzania tumeshakitafsiri kwenye lugha 132, sababu makabila yetu yako 121, lakini kuna baadhi ya makabila yana lahaja zaidi ya moja, zaidi ya mbili, zaidi ya tatu. Tunataka kuona kitabu kikisambaa kila mahali, kwa sababu kimesheheni kweli neno la Mungu. Inaweza kubadilisha fikra na mtazamo na kukuleta katika hatima yako ndani ya Kristo. Kumbuka, wewe sio hivi hivi, wewe sio kawaida, wewe sio ajali. Bwana anaona kusudi na maisha yako. Na kama umezaliwa mara ya pili, moja ya lengo na kusudi kubwa la Bwana kukuacha hapa duniani ni ili uweze kupeleka habari njema za ufalme ziweze kwenda mbali zaidi, kwa sababu kuna specific number, kuna namba maalum mahususi ya watu ambao wataokolewa duniani, na hiyo namba ikishatimia ndio unyakuo unatokea. Biblia inasema injili hiyo ufalme lazima ihubiriwe kwa watu wa kila kabila, wa kila lugha, kama ushuhuda kwa mataifa yote. Kwa hiyo shiriki pamoja na sisi katika programu hii nzuri ya kipekee, na hakika kutakuwa na badiliko la kipekee na la ajabu kwa ajili yako. Mungu akubariki sana.